Ngoja niseme jambo hili. Mimi ni mtumishi, ni nabii tajiri. Unanielewa vizuri eh? Ni nabii tajiri, nabii na hela. Unanielewa vizuri? Tunaelewana hapo mpaka sasa hivi eh? So hiyo kama inakukata wewe pambana hali yako, achana mimi kabisa. Alafu pili, Mwarabu, ukisema nimzungumzie Mwarabu kwa navyomjua mimi,
Kipindi hiki CEO wa Furaha
mmoja ana taaluma yake.
Hapana, ilikuwa siku hii ya leo.
Ana taaluma yake, amejipambanua kwenye taaluma yake.
Kuna surprise
Mwarabu kama amekuja karibu yangu, amekuja kwa ajili ya kazi. Na nafikiri kila mtu anafahamu kazi ambayo Mwarabu anaifanya.
kuiandaa
Lakini since amekuwa karibu na mimi, nimeona utofauti. Unajua mimi nimekuwa na walinzi kwa muda mrefu. Kwa wale wasionijua, mimi sio mtoto wa media. Nimeruhusu hapa kwa sababu furaha na mimi siwezi kuja hapa alafu nimkate furaha, siwezi. Siwezi. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kwa ajili ya huyu bwana. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Wameniita media nyingi, mimi sikubali interview popote. Nimefanya hivi kwa sababu ya furaha. Niko kwenye himaya yake, nina historia naye. So tulikuwa tunazungumza swala la Mwarabu. Mimi kwangu ni mfanyakazi bora. Ni mfanyakazi bora ambaye ukiangalia mwili wake na utii alionao ni vitu vitu tofauti. Ni mtu mnyenyekevu, ni mtu msarabu. Lakini kinachoweza kukisema, unapokuwa unafanya kazi na mtu yeyote, hakuna robot utakayefanya naye kazi na hakuna pia malaika utakayefanya naye kazi. Unajua mtu mwingine anaweza kuteleza kulingana na ukubwa wa majukumu, mtu mwingine anaweza kuteleza amechoka, mtu mwingine iko hivyo. Lakini mimi mpaka dakika hii sijawahi kuona changamoto yoyote ambayo Mwarabu amekuwa nayo. Lakini pia naweza kukwambia kina Mwarabu ananipenda kwa sababu yuko peke yake. Mimi natembea na bodyguard 10 na wote wanalipwa. Hawalipwi. Unajua tumekuwa na wasanii ambao wanapiga picha na walinzi bila kujali walinzi wana familia zao. Mimi nawalipa, wanaendesha maisha. Na naweza kukwambia ndio mtu pekee ukiwauliza watakwambia ninaweza kuwalipa watu walioko karibu yangu vizuri kuliko mtu yeyote. Si kwa watumishi, si kwa msanii yoyote. Sijui umeshanielewa. So mimi nina value kazi ambayo wanaifanya, wanajitoa, wanapambana, wamesimama na mimi. I really wish them all the best. All right.
Nashukuru sana.
Asante. Mungu awabariki sana.
Furaha FM tuko na msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na hit song nyingi na msanii ambaye anapendwa sana na walembo, si mwingine ni Platform.
Naam, naam. Swadakta, swadakta, swadakta.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Heli.
Kheri sheikh.
Wafanyakazi wa Furaha wote wawe tayari, wafanyakazi wa Furaha
Bwana, leo imekuwa ni siku special sana na hatukutarajia kama tutakutana hapa.
Yeah. Tofauti unaelewa? Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza na nimejifeel vizuri na nimejiona mwanafamilia wa Furaha FM na lakini Furaha ni watu ambao wanamsupport platform every day.
dharura kidogo. Haya, wafanyakazi wa Furaha naomba tuje chap chap.
Ukiangalia walivyoenda kufanya jambo lao
Furaha chap chap,
Jambo la Zanzibar.
Zanzibar, nilikuwa nao, kwa hiyo mwitikio nimeuitikia.
kumbukumbu tosha hii.
Yeah.
Tunafahamu huu mfungo umekuwa ni mfungo wa baraka pia.
Furaha,
Kabisa.
Wasanii wengi mmeamua kutuliza mambo yenu yote
usichelewe jamani, tuje chap chap.
Ndio.
kwa ajili ya kuupisha huu mfungo.
Tuna viongozi
Ndio, ndio.
Kwako imekuengage kwenye kiasi gani ya imani?
wamesafiri kutoka Zanzibar, naomba kutoka Furaha tujiandae.
Yeah.
Baada hapo tutakaribisha mabalozi
Tunafahamu Waislamu wengi wana imani na Platform, mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Kiimani imekuengage kiasi gani?
Kama ulivyoona kwamba sikuweza kutoa kazi yoyote, lakini sikuweza kufanya show yoyote.
Furaha, tusimame hapo vizuri wote.
Ni wakati ambao sio kwamba ni kwa sababu ya hii Ramadhani, lakini huwa tunafanya ibada, lakini mwaka huu tumezidisha ibada kwa sababu, au mwezi huu tumezidisha ibada kwa sababu ni mwezi ambao unakuja mara moja kwa mwaka.
Kama tukuja wote basi wale wawakilishi, eneo ni dogo. Tusubiri kidogo wengine, tusubiri kidogo, tutapanda. Tutapanda wote, tutapanda. Tumalize hapo, wengine hamtaonekana, hamtaonekana.
So unaelewa, kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba majambo yako, kulia shida zako kwa Mwenyezi Mungu kwa mara moja kwa mwaka ni jambo la heri.
Tupate picha hawa kwanza. Tushuke upande wa pili, wengine tumalizie, maana wako wengi kweli kweli.
Kwa hiyo niliamua kustop vitu vyote, kuheshimu mwezi mtukufu upite, then vitu vingine viendelee.
Wengine tumalizie chap chap, tuje
Kwa hiyo tulikuwa kwenye mfungo na nadhani Jumatano tunaua, tunamaliza jungu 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 jungu.
Jumatano tunamaliza jungu la mwisho. Okay, tuzungumzie hili ambalo linaendelea sasa hivi Platform.
Yeah.
Japokuwa tupo kwenye mfungo lakini kuna mambo yanaendelea taratibu,
chap chap,
Heka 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 heka.
heka heka zinaendelea. Mimi nilikuwa nataka nifahamu pia comment kadhaa kutoka kwako kwenye mambo kadhaa ambayo
picha.
Yeah, yeah.
yanaendelea ndugu yangu. Jambo kubwa ni mechi ambayo inaandaliwa juu ya Harmonize na ndugu yetu Hassan Mwakinyo.
Asante ndugu zetu kutoka Zanzibar.
Mtanga mwenzangu.
Wewe Ndio nilikuwa nataka niende huko. Tunafahamu kabisa Mwakinyo ni nyumbani na Harmonize ni kakako kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Hapo unampa nani kula yako?
Kwa kumaliza, ndugu zetu kutoka Zanzibar ni mabalozi watafuata, tunaomba muongoze.
Kula ya Platform kwenye ili pambano nadhani tumeambiwa soon.
Okay. Nampa Jeshi kwa sababu nataka nione challenge yake anapomchallenge Mwakinyo, kwa sababu Mwakinyo always inajulikana atawin.
Mabalozi waandaliwe
Kwa hiyo mimi nampa Jeshi nione karata yangu ni sahihi au vipi.
Imeenda sahihi.
chap chap chap,
Kwa hiyo bwana Konde ukiniangusha ujue umeuangusha umma wa Kiislamu pia.
na viongozi vyombo vya habari
Sawa, ahadi ambayo Konde
Yeah.
mbalimbali kama wapo wawakilishi.
ameitoa ya kusema kwamba yeye Mwakinyo aende tu kumpiga, anaenda kumuua ili atoe sadaka kwa watu ambao wenye matatizo ya kansa.
Tunamaliza hapo, tunaenda kukata keki, alafu tutamruhusu Mufti.
Hivi kweli Konde anachokisema anaenda kumuua Mwakinyo kweli, ndugu yangu Platform?
Kula yangu nampa Konde, lakini kuumwa Mwakinyo haiwezekani.
Jamani, picha ni nyingi na mambo ni mengi, sio na kuongozana Mufti,
Platform, jana tumeona kuna tuzo TMA
Yeah.
ukate hiyo keki mara moja, tumruhusu Mufti aende tafadhali.
wamezitambulisha rasmi kwamba mwaka huu zitakuwepo tena.
Yeah.
Natamani kusikia kauli kutoka kwako,
Kata keki iko hapo tu,
Yeah.
TMA ya mwaka huu vipi, umejipanga vipi na mwaka 2025 ilikuwaje?
ukata, hatulishi keki, kukata tu,
Kwanza ni hatua kubwa, tuipongeze serikali na baraza letu la sanaa.
ni kukata tu, hatulishi keki,
Wamefanya jambo kubwa, lakini pia ni partnership nzuri kati ya MTV na BT. Kwa ni hatua kubwa kwa industry ya Bongo Flava, lakini pia katika upande wetu wa tuzo nadhani zitakuwa ni tuzo za kwanza Afrika kuparticipate hizo partnership MTV na BT, so unaelewa.
hatutalishana keki, tutakata tu. Baada hapo tutakwenda kumruhusu Mufti, lakini sisi wengine tutaendelea kuwepo,
Kwa hiyo big shout out kwa serikali au baraza letu la sanaa, wanaitendea vizuri sanaa yetu, yani wanaitendea haki vizuri sana.
sisi wengine tutaendelea kuwepo.
Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, lakini pia nadhani itafungua milango kwa industry yetu ya muziki.
Nyingine hivi, ile kauli ya kusema kwamba lazima
Yeah.
Sio, naomba msindikize Mufti tafadhali.
kwanza msanii aende akajipendekeze category ambayo anataka ili akae kwenye tuzo kwa categorize.
Yeah. Yeah.
Kwako ni sawa ama kama kuna kitu haiko sawa hivi?
Mufti tutamruhusu na viongozi wa BAKWATA
Nadhani ulimwenguni inafanyika hivyo.
wa taifa na wa mkoa tutawaruhusu.
Ushaelewa, dunia nzima inafanyika hivyo, lakini pia wao watapendekeza, lakini pia watatoa nafasi kwamba bwana, kama kuna kipengele ambacho unakiona una fit kukaa na kushindana, unaruhusiwa kujichagulia, kwa sababu wanaweza kukuchagulia kipengele ambacho kwako unaona mbona kama amenionea.
Sisi tutaendelea kuwepo hapa. Mambo ndo kwanza yanaanza.
That's why ameweka hiyo nafasi.
Tulimpa nafasi kiongozi wa
Kwa hiyo mimi naona ni sawa kabisa.
Okay.
dini mmoja
Yeah.
Platform, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
wa kanisa,
Last project ambayo alitoa Abigail Chams umehusika wewe
Yeah. Yeah.
jina nitapata
mle kama Video King.
Yeah.
Na baada ya video yenu kuonekana bwana, kuna story nyingi mitandaoni,
baadaye, nimeambiwa ni
Yeah.
wengine wakiwahusisha kwamba kuna namna
nabii kiboko ya wachawi.
Yeah.
Platform sio mtu wa kuweka mahusiano wake wazi,
Na kazi na wewe baadaye,
Yeah.
kuna namna Platform na Abby Chams
usiondoke, kuna sehemu inatusumbua
Yeah.
wanatoka chini chini.
sumbua, kwa hiyo utatusaidia
Hili lina ukweli?
Halina ukweli wowote.
kidogo,
Abi alinicheki kama msanii mwenzie, lakini aliniomba kwamba bwana, nina video yangu ya milele nataka kufanya na wewe, kwa hiyo kama uko willing kufanya nitafurahi.
utatusaidia
Kwa hiyo na mimi nilipokea kwa sababu niliamini ni sehemu ya kusapotiana
kutukomeshea kidogo yetu.
Okay.
sisi kama wasanii.
Kuna
Namuona kakaangu
Yeah, kwa hiyo
wasanii wengi sana hapa Bongo Platform wa
ndugu yangu Hamisa,
yeye ndo
kiume, unahisi kwa nini alikuchoose wewe?
tutakupa
nadhani kuna kitu ambacho yeye alikuwa na kitarget na kwa hilo nadhani tumewin kwa sababu wimbo umeshtua watu, video imeshtua watu na kiukweli I'm so excited.
nafasi uongee na jamii yetu pia.
Ushaelewa? Kwa hiyo ilipokelewa kwa ukubwa sana. Nadhani hilo lilikuwa lengo lake pia.
Giant na kuomba,
Okay.
Yeah.
Kama msanii mwenzio ambaye mmeshirikiana bwana, kukawa stories za kwamba
Giant na kuomba
Yeah.
watoto ambao wanasema hawajui kupika ugali ni design kama wanazingua hivi.
Yeah. Yeah.
Unakuwaje mtoto ambaye anafanya muziki afu unasema hujui kupika ugali? Unahisi kwamba Abigail alikosea kusema vile kwamba
Inategemea na mazingira ambayo umelelewa. Sio kila mwanamke atajua kupika, kwa sababu sidhani kama wale wameishi sana hapa Bongo, na hata kacha ambayo amekuja kukutana nao sidhani kwamba alikutana nao tokea utotoni. So, kwa hiyo kwa hilo simlaumu, na inawezekana kweli hajui kupika ugali, lakini vitu vingine inawezekana anaweza kuvipika. Kwa hiyo nadhani ni sawa kuongea ule ukweli kuliko angeficha alafu siku tunamwambia bwana mtupikie ugali alafu ikaonekana miayusho.
La kwangu la mwisho, kipindi mna shoot video bwana, kuna kuaga na vitu vingi kule location.
Yeah. Moment, yeah. Yeah, yeah.
Kuna moment ambazo wewe mwenyewe una feel sometimes unaona kwamba da, mbona kama huyu mtoto angekuwa mtu wangu ingekuwa good.
Yeah. Yeah.
Kuna namna ulifikiria hilo mkiwa mna shoot video hiyo?
Sikuweza kufikiria kwa sababu pia family ilikuwepo pale, kwa hiyo ilikuwa hard pia kusema kwamba weke feeling nyingine, kwa sababu family pia inaangalia, so unaelewa.
kama tunarudia ile tutakuwepo, Mufti atakuwepo.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye kazi na tumefanya kazi.
Mino. Okay.
Yeah. Yeah.
Basi sisi tukushukuru.
Shukrani pia man.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nani club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.